Rais William Ruto amewahimiza Wakenya kuwa watulivu na kusubiri uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ili kuwabadilisha viongozi waliochaguliwa ambao wamepiga usingizi kazini tangu wachukue madaraka baada ya Agosti 2024. Akizungumza alipokuwa akiweka jiwe la msingi katika chuo cha umeme cha Kibuka katika kaunti ya Kajiado, Rais Ruto alisisitiza kwamba viongozi ambao hawatimizi matarajio ya watu watafutwa kazi ifikapo mwaka wa 2027, huku wale watakaotekeleza majukumu yao wakipata muda mrefu zaidi madarakani.
Kila kiongozi, kila mmoja wetu tujue ya kwamba pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi, na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya. So hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati. Wacha tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani, tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka.
Kwa kuonekana kurejelea maandamano ya hivi karibuni dhidi ya serikali, Rais Ruto alionekana kuwaonya vijana dhidi ya kushiriki katika maandamano, akitoa mfano wa fujo na uharibifu wa mali uliotokea.
Hakuna haja ya kuharibu amani ya nchi, hakuna haja ya ulete fujo Kenya, hakuna haja ya kujaribu kutumia njia ya mkato. Wananchi hawa ni werevu na ndio wanaamua vile Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Na wale wanajaribu kufanya mambo kule ng'ambo, sijui wapi, kupanga panga mambo ya nini, mimi nataka niwaambie Kenya is a democratic nation.
Rais Ruto amewasihi Wakenya waache vurugu na badala yake wasubiri uchaguzi ujao ili kutoa sauti zao.
Hii mtihani tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka. Si ndio? Ama mnasemaje watu wa Ngong?
Baadhi ya Wakenya wataka rais kusikiza Gen-Z na kutimiza matakwa yao, huku wakisema asipofanya hivyo watalazimika kumrudisha nyumbani mwaka wa 2027.
Kitu ya kwanza yenye naweza sema ni Ruto, sisi kama mavijana ikikuja 2027 tutakuwa tumejipanga vile inafaa. Na ile kitu naweza advise mavijana wote, juu wengi most of them wako vote this time, tujitokeze na tuchukue kura, na next time tujipange venye tutaondoa huyu msee, juu wenyewe for now anatufinyilia for sure.
Si kaa Gen-Z, hiyo kitu hatusupport hadi kidogo. Juu wenyewe anatukandamiza, anatuumiza bana. Wenyewe sisi kama Gen-Z kutokea huku mtaa tumeacha makazi zetu, inatuuma sana. Huyo msee agekaa chini na ma Gen-Z asikize ground, juu ground inasema saa hii.
Ruto ametufinya, ametufinya, lakini kitu cha maana ajue tutapatana 2027, na ndio maana naambia maGen Z na millennial tukifika hiyo time, na huyo jamaa ni mtu wa kisirani. Huyo kijana acha nimwambie, sisi vijana wote mkuwe nyuma ya Eric Omondi, si ndio vijana? Hiyo ni ukweli, tutamfinya huyo jamaa.
Huku Gen-Z wakiapa kuendelea na maandamano na kukataa mazungumzo, Rais William Ruto awasihi kusitisha maandamano hayo na kusubiri hadi uchaguzi wa mwaka 2027. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Faith Wanjiru.